Naenda kusomba maji. Umeona? Nikawa nimepita na ndoo, ikabidi huyu baba akawa amenisimamisha. Umeona? Akawa ananiuliza miogo inauzwa wapi? Nikamwambia miogo inauzwa pale. Umeona? Nikawa nimeachana naye, mimi nikamfanyaje? Nimeondoka zangu nyumbani. Sasa narudi nyumbani, nikachukua tena ndoo narudi tena bombani, nikamkuta yule baba yuko kule bombani. Nikasema si ndo nielezee, nikachungulia kule bombani. Nilipochungulia kule bombani nikamkuta ana mtoto ambaye wa miaka 2, kamvua nguo zote na akaanza kumuinamisha, afu yeye mwenyewe akawa amevua nini? Amevua suruali. Unaona? Ikabidi mimi nikazama kule bombani kwa sababu tulikuwa wawili na mama mmoja kule nje. Ikabidi mimi nizame bombani. Nikamkamata. Nilipomkamata nikasema hapa uondoke. Akasema mimi nilikuwa sitaki. Nikamwambia mtoto huyu kwa unamfanyaje wakati umemvua nguo zote na mwenyewe umevua nguo? Umeona? Ikabidi yule mama sasa alikuwa kule nje, ikabidi ndo aanze kuitia. Jamani, jamani, kuna mtu anabaka mtoto, kuna mtu anabaka mtoto. Ikabidi watu ndio wakawa wafanyaje? Wamejaa. Sasa yeye baada ya kumkamata hivi akawa ananibambia, akasema naomba niachie, naomba niachie, nitakupiga. Nikamwambia hapa sikuachii na wala utoke. Umeona? Ikabidi wakajaa pale watu wakaanza kumvamia. Basi mimi nimeachana na hapo, wakampiga piga ndo wakamleta kwenye vyombo kwa nani hapa kwa mwenyekiti.
Wakati aliponipigia simu, nikamwambia uko wapi? Nikamwambia niko juu. Akasema kuna mtu anataka kumbaka mtoto. Nikateremka na kuja pale nani, nikakuta tayari washafikisha kwa kituo katika ofisi ya serikali ya mtaa. Nikanyanyua simu nikampigia simu mwenyekiti wa mtaa, na yeye akaja, nikawapigia simu wa ma CCJ hawa, maafisa ustawi hao, nadhani nao taarifa zimewafika. Ndio hilo tukio ambalo nilishuhudia mimi.
Haya matukio yananichosha sana, ikiwa kama mimi mzazi afu wa kike. Ni mengi sana masuala ya kikatili kama haya, tena hususani kwa watoto wadogo. Lakini sasa watu wanapochukuliwa hapa wakipelekwa ngazi za juu, ndani ya siku mbili siku tatu nashangaa wako uraiani. Kwa hiyo hatuelewi haya matukio lini yataweza yakaisha. Lakini mimi ninavyojua haya matukio hayawezi yakaisha kwa sababu wanapata yani nanilii sana, wakienda serikalini, wakienda huko wanatolewa. Kwa hiyo ina maana bado swala haliwezi likatatuliwa, lakini hao walitakiwa wakienda mbele wasitoke.
Wajaribu kuangalia watoto zao, mienendo yao na makuzi yao, kwani kila mtu aliyekuwa mtu mzima au mtoto hivi ana mamlaka ya kuishi na watu wazima wana mamlaka ya kutii watoto. Sasa mimi niombe kwa serikali ambayo tunaisimamia waangalie haya matukio. Je, huyu mtu ana matukio ya kama hivyo huko nyuma ama ni hili la kwanza? Lakini nilikuwa nimesikia tetesi la hapa watu waliokusanyika kuwa alishawahi kubaka hapo nyuma. Sasa je, serikali huyu mtu kama hivi leo amemchukua, wachukue majukumu ya kisheria.